Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa.
Ni ndege isiyokuwa na rubani pamoja na mfumo wa ulinzi wa anga, vyote zikiwa ni mali za Ukraine, vimeharibiwa. Ni huko Ocheretino, wa Ukraine hawajakoma. Unaona hapo wanawinda, wanaangalia hiki kifaa ni kitu gani, wanatafuta Warusi, mara wanakigundua, wanashambulia, wanashambulia na kuharibu haribu kabisa. Video hizi ni hatari sana kuziweka weka hapa, lakini ngoja tuone kidogo kidogo, tutaona kidogo kidogo. Ndiyo, ni mashambulizi hayo ya Warusi. Wanaangalia pale walipopiga, hicho kitu bado kipo au la? Wanagundua kwamba wamekisambaratisha, wakakiangamiza angamiza, wakakifyeka fyeka. Yes, ni wizara ya ulinzi ya Urusi. Video inasambaa sana mitandaoni, inaonesha mashambulizi. Mashambulizi yamefanywa na jeshi la Urusi. Jeshi la Urusi limepata na kuharibu ndege aina ya RBS-70. Ndege hiyo inaendeshwa na Ukraine. Jeshi la Urusi pia limepata na kuharibu mfumo wa ulinzi wa anga wa masafa mafupi. Mfumo huo ulitengenezwa na Uswidi. Video iliyosambaa mtandaoni inaonyesha shambulizi hilo. Mfumo huo wa ulinzi wa anga uliwekwa kwenye tripod, uliripotiwa kugunduliwa katika eneo la Ukraine karibu na kijiji cha Alexandropol. Kijiji cha Alexandropol kipo kaskazini mwa mji wa Ocheretino katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ya Urusi. RBS-70 ilikuwa imefichwa chini ya wavu wa barakoa, ilishambuliwa na ndege isiyokuwa na rubani ya kamikaze. Picha za shambulizi la ndege hiyo zinaonekana wazi wazi mwanzoni mwa video hii. Ni ndege isiyokuwa na rubani. Wakati ndege inafanya mashambulizi ina rekodi na video pia. Hizi ndege zisizokuwa na rubani ni hatari sana. Hebu angalia juu yako vizuri bwana, pasije pakawa na ndege isiyokuwa na rubani na kufuatilia. Moto ulizuka, moshi ukatanda, tripod na ulinzi wa anga huo vikasambaratika, na huo ndo ukawa mwisho wa ulinzi huo mdogo sana katika eneo hilo la Ocheretino. Uswidi ilitoa RBS 70 kwa Ukraine mapema mwaka 2023. Ndiyo, ulinzi wa anga ulitolewa kama 75 hivi, rada za masafa mafupi, yote yalikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kupambana na Urusi. Kundi kama hilo la mifumo ya ulinzi wa anga lilipelekwa Kiev na Australia mwaka huu, kwani licha ya RBF pia kuna mifumo ya NASAMS. RBS inatumika badala ya NASAMS. RBS 70 iliyoundwa awali katika miaka ya 1970 inajivunia safu bora ya takribani mita 600 na hutoa mita 6,000 na hutoa angalau urefu wa mita 3,000 kulingana na risasi zinazotumiwa na mifumo inayoshambulia. Haijulikani mara moja ni aina gani za mfumo ambao Kiev imepokea kutoka kwa wafadhili wake katika siku za hivi karibuni. Mapema wiki hii, Uswizi ilizindua mfuko wake wa dola milioni 443 wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Mchango huu unajumuisha idadi isiyohamishwa ya RBS 70 pamoja na risasi za mfumo huo. Wakati huo, Zelensky anasema tunashindwa kufanya mambo.
Zelensky amesema kwamba wako kwenye hali ngumu sana Ukraine. Hawawezi kufanya jambo lolote sasa hivi. Hawafanyi jambo lolote kwa sababu ndio wanataka kuandaa brigade 14 za mapambano, lakini wanashindwa kufanya hivyo. Kitu gani kinachowafanya wakashindwa kufanya hivyo? Wanasema kwamba ni ukosefu wa vifaa, ukosefu wa silaha unawafanya washindwe kutimiza malengo yao. Zelensky amebainisha kwamba anataka washirika wao wawape silaha za kutosha sana ili kuweza kupambana na Urusi. Wamesema miongoni mwa brigedi 14 wanazohitaji, mpaka muda huu tunapoongea hawajaandaa brigedi hata moja kwa ajili ya kupambana na Urusi. Na hapo ndo changamoto inapokuja, kufanya jambo kwa kutegemea misaada. Wanafanya vita, wanaendesha vita kwa kutegemea misaada. Silaha zinapochelewa, madhara wanaoyapata ni raia wao. Wanaopata madhara ni wale watu wao, wanajeshi wao walioko kwenye mapambano katika mstari wa mbele. Mpaka waje kupewa msaada watakuwa wameangamizwa tena. Zelensky bado tu anaendelea kunywa tu whisky. Hali inazidi kuwa tete katika nyakati ambazo Urusi inasema kwamba yenyewe inaweza ikatumia silaha za nyuklia at any time. Inasema kwamba Urusi ina kila sababu hasa ya kutumia silaha za nyuklia, lakini Urusi haijawahi kufanya hivyo. Ni kutokana na kile kinachoendelea kwamba hakuna jambo ambalo Ukraine imelifanya kwa kusaidiwa na nchi za Magharibi ambalo halilipi Urusi ruhusa ya kutumia silaha za mapambano za nyuklia. Lakini ni kwa sababu ya uvumilivu tu. Lakini ni kwa sababu tu kwamba wao hawako tayari, wao wanavumilia mambo mengi sana kwa sababu wao ni wavumilivu. Lakini wakitaka kuvamiwa tu kwa Kursk, wakitaka kushambuliwa tu kwa Belgorod, wakitaka kushambuliwa tu kwa Moscow, tayari ni kibali tosha kwao kutumia silaha za maangamizi za nyuklia. Hiyo hapo ni ndege isiyokuwa na rubani ya Urusi. Ndege hiyo ni toleo jipya. Ndege hiyo ina uwezo wa kubeba komando, yaani komando anaenda na fyatua makombora na marisasi na marungu, wakati ndege yenyewe na yenyewe nafyatua makombora ya hatari. Lengo lao ni kuvusha vifaa vya kijeshi kuelekea mstari wa mbele, kuvuka sehemu zile zenye vikwazo haswa. Komando kama huyu hapo unamuona akiwa hapo, anaweza akawa anafanya mashambulizi, lakini pia ndege yenyewe inafanya mashambulizi kama ulivyoiona kule mwanzoni, mwishoni kabisa, wakati inaanza kupaa inarusha makombora. Hiyo hapo yenyewe ina uwezo wa kufyatua makombora namna hiyo, lakini pia ikipaa, ikiwa angani pia ina uwezo wa kufyatua makombora pia kusambaratisha lengo kama namna hiyo. Komando afyatue makombora, ndege ifyatue makombora.